Kati ya story ambazo zimezidi kushika hatamu sana kwenye Instagram pamoja na mitandao mingine ya kijamii ni story ya kuhusiana na Diamond Platnumz kuweka majibu yake ya ukimwi hadharani. Diamond Platnumz yupo Marekani anafanya tour yake ya A Boy From Tandale Tour ambayo alianza Juni 2018 na mpaka sasa hivi inaelekea ukingoni. Sasa jana Diamond Platnumz moja kwa moja kwenye akaunti yake ya Instagram, kwenye Insta story alitupia video akionyesha majibu yake ya ukimwi. Kawaida sana kwa wasafiri ambao wanatumia usafiri wa anga, kabla ya kusafiri lazima wapime magonjwa mbalimbali, lakini Diamond Platnumz ameshare na sisi na kusema kwamba yupo salama, yani hana virusi vya ukimwi. Hiyo ni story ambayo imeongelewa sana na page mbalimbali za udaku kutoka Instagram, na wanasema kwamba Diamond Platnumz amefanya maamuzi sahihi sana kupima ukimwi na kutuonesha mashabiki zake moja kwa moja kupitia page ya Instagram. Na sio Diamond peke yake ambaye ametuonesha majibu yake ya ukimwi. Mwezi wa 6 Rayvanny kutoka WCB pia alifanya kutuonesha majibu yake ya ukimwi kwenye akaunti yake ya Instagram na kusema yupo salama. Vile vile dada wa Diamond Platnumz maarufu kwa jina la Esma Platnumz ametuonesha majibu yake ya ukimwi na kusema pia yupo salama. Na hivi ndivyo Diamond Platnumz alivyoandika kwenye Instagram baada ya kupima ukimwi. Alisema, "Had to make sure that I'm flying back home safely." Akamalizia na #fullbodycheckup. Na kati ya comment ambazo zimepatikana kutoka Instagram ni hii hapa, inasema, baada ya kukaa mwezi mzima huko Marekani na kuitumia vema hiyo sukari, ukaamua kwenda kucheki full body, yani kaswende, kisonono, HIV na kadhalika. Naam, akaunganisha picha za Diamond Platnumz pamoja na warembo tofauti tofauti ambao Diamond Platnumz alipata bahati kupiga nao picha akiwa Marekani akifanya show ya A Boy From Tandale. Utaachia hapo chini comment kuhusiana na uamuzi wa Diamond Platnumz kuachia majibu yake moja kwa moja kwenye Instagram. Usisahau kusubscribe, kuminya alama kengele kwa stori za kila siku. Ni mimi Hansi WHD, endelea kutazama Hot Chamber TV.